Ni marufuku kuingia katika maandamano yanayoandaliwa au yaliyoandaliwa yanayotakiwa kufanyika siku ya kesho tarehe 23.
Mkumbo huo, wala hatupaswi kuingia kwenye vitu ambavyo havituhusu.
Kwa majina ninaitwa Donald Kasembe, ni mwenyekiti wa bodaboda na bajaji wilaya ya Ubungo kupitia chama cha madereva na wamiliki mkoa wa Dar es Salaam CMPD. Ndugu zangu madereva wa bodaboda na bajaji hasa wilaya hii ya Ubungo, tumekuja leo kutoa taarifa ifuatayo. Sisi kama viongozi wenu tuko hapa, tumeshirikiana na viongozi wa shirikisho. Kutokana na hili lililotokea liko mbele yetu, sisi kama viongozi wenu tunakuja kuwaasa na kuwaomba. Tumesikia katika vyombo mbalimbali kuna maandamano yanataka kuandaliwa kesho. Sasa tunawaomba sisi kama viongozi wenu tuachane na maandamano. Tuachane na maandamano. Maandamano hayatatusaidia kitu chochote. Tumetoka mikoani kwa ajili ya kuja kupata faida hasa ya kuendeleza maisha yetu yawe mazuri. Sasa maendeleo yetu yatakuwaje mazuri kama tunaingia mitaani kuandamana? Lakini tukumbuke lokoza siku za nyuma, watu walioandamana walipigwa, waliumizwa, watoto wao na wake zao walipata shida. Kwa nini wapate shida? Je, leo hivi viongozi wangu, madereva wangu, mkiumizwa, nani ataangalia watoto wenu? Nani ataangalia familia yenu? Lakini kwa pamoja, kwa sababu ya hiyo, tunaomba sisi kama viongozi wenu wa bodaboda na bajaji na kama wazazi wenu, tunawaasa, tunaomba msiandamane. Endeleeni na shughuli zenu, endeleeni na mambo yenu, endeleeni na kutafuta mikate ya kila siku ambayo itasaidieni ndani ya maisha yenu. Maana bodaboda tulizo nazo za mikataba, bajaji tulizo nazo za mikataba. Je, leo tukianza kuingia zikikamatwa, zikiharibikwa, nani atalipa? Mwisho wake bajaji tunyang'anywa na mabosi wetu, hatutakuwa na vyombo tena. Sasa niwaase sana madereva wangu, niwaase sana viongozi wenu, kama mwenyekiti wenu wa bodaboda na bajaji wilaya ya Ubungo, na tamko hili limetoka kwetu sisi viongozi wa bodaboda na bajaji wilaya ya Ubungo, baada ya kuona mwendelezo wake wa zoezi hili ni gumu na ni baya sana. Kwa hiyo tunawaasa sana viongozi wetu, tunawaasa sana madereva wetu. Hakikisheni kila kiongozi wa kituo, kila kiongozi wa kata amjulishe dereva mwenzio, amjulishe kiongozi wenyewe. Usiwe na sababu ya kubeza. Unachopasa wewe ni kutii, ni nini ufanye, ni nini utekeleze, kama tunavyoelekezana. Kiongozi akitoa tamko basi wewe tekeleza, una sababu ya kujaji au kuoje. Niwaombe sana viongozi wangu na madereva wangu. Asanteni sana kwa kunielewa, asanteni sana kwa kunisikiliza, asanteni sana kwa kutii haya yote tunayoelekeza. Kuanzia sasa fanyeni kazi zenu, chapeni kazi zenu, msiandamane.
Sisi kama madereva bajaji na pikipiki wilaya ya Ubungo tumekaa na kutafakari kupitia vikao vyetu vya ndani, lakini pia sasa tumeamua kutoka nje kuja kuasa madereva wetu. Leo hii tunaambiwa kwamba tuandamane kwa sababu ya watu wanauliwa, lakini hebu tujiulize, madereva bajaji na pikipiki wakati tunatekwa na kuuliwa, hao walikuwepo wapi? Wakati watu wanakatwa viungo walikuwepo wapi? Leo sisi tunahitaji kuingia barabarani kwa ajili ya kusema hivyo. Tulikaa na serikali, tulikaa na jeshi la polisi, tukaweka mifumo thabiti, tukahakikisha kwamba madereva wenzetu hawatekwi na mpaka sasa mauaji yamepungua. Jamani, hili ni jambo ambalo mauaji yanatakiwa yakae serikali pamoja na hawa watu wakae chini kuangalia mifumo mizuri. Sisi kama madereva hatupaswi kuingia kwenye mkumbo huo, wala hatupaswi kuingia kwenye vitu ambavyo havituhusu. Kuinuka na kupaza sauti. Hakuna aliyewahi kuja kusema madereva pikipiki wanauliwa sana, pikipiki zinaibiwa sana huko mtaani. Hakuna aliyewahi. Kwa mimi niwaombe, sina mambo mengi ya kusema. Tukae tuangalie shida zetu, tukae tuangalie matatizo ya kwetu, kisha tuone namna gani tutaweza kuyatatua. Leo hii tumekaa na wenzetu wa CMPD, tumejaribu kuangalia matatizo ya kwetu, tumekubaliana wote kwa pamoja, vyama vyote vilivyopo wilaya ya Ubungo hatutaandamana kwa sababu sisi wenyewe tuna matatizo ambayo tunayohitaji tuweze kukaa na serikali iweze kutusaidia.
Madereva wa pikipiki na bajaji, kama kiongozi wenu, neno langu ni hili: ni marufuku kuingia katika maandamano yanayoandaliwa au yaliyoandaliwa yanayotakiwa kufanyika siku ya kesho tarehe 23. Niwaombe sana, marufuku, marufuku kuandamana. Lakini pia naomba tujiulize, hivi ni kwa nini kila maandamano yanayoandaliwa na vyama pinzani huko vyama vya kisiasa, watu wakubwa ambao wanachukuliwa kwa ajili ya kwenda kuwa mstari wa mbele ni watu wa bodaboda?
Kwa nini tusijiulize? Kuna taasisi nyingi ambazo na wenyewe wangeweza kushauriwa wakaingia katika maandamano hayo, lakini hakuna taasisi nyingine yoyote ambayo inaweza ikajiingiza katika mkumbo huo isipokuwa tu ni bodaboda, bajaji ndio watu ambao wakufuatwa kwenda kuingia katika maandamano hayo, na sisi lazima tushtuke. Hivyo basi, kama kiongozi, kupitia na viongozi wenzangu vyama mbalimbali vya madereva pikipiki na bajaji, wakiwemo ndugu zangu wa CMPD, tumekaa pamoja, tumejadili na tamko tunalitoa kwamba marufuku kuandamana. Maandamano hatuyakubali.
Mimi kama dereva bajaji naungana na viongozi wangu moja kwa moja kwamba sisi hatutaandamana, kwa sababu kuandamana bila utaratibu hakuna faida yoyote, bali ni kupoteza maisha yetu. Hatujui kilichoko mbele yetu. Maanake kwa sababu tuko nje ya sheria, endapo tutaandamana, maanake tutapoteza haki zetu za msingi.
Na mimi nimepita hapa nikakuta watu wanaongelea masuala haya ya maandamano kwa wenzetu hawa madereva. Kwa kweli hata mimi nimeunga mkono hili jambo la kutokuandamana kesho, kwa sababu kupata majibu ya maandamano ni kukaa meza moja, sio kuandamana. Kwa sababu tukiangalia kesho ni siku ya kazi, tutapoteza muda mwingi kwa ajili ya maandamano ambayo hayana faida na sisi. Hivyo ninachoomba wananchi na madereva wote tukae pamoja, tuungane kesho, tusifate mikumbo ya wanasiasa. Wanasiasa wao wanafanya mambo ya kwao, wanafanikiwa, sisi tunabaki maskini vile vile. Kwa mimi nasema tusikubali kuandamana. Hata mimi kwa kweli siko tayari kuandamana, kwa sababu maandamano yanatuletea shida. Kesho na kesho kutwa nikivunjwa miguu, kivunjwa miguu ni hasara kwako wewe na familia yako. Wao wanaendelea kunemeka. Kwa hiyo mimi nasema tusikubali kuandamana, ndugu zangu wananchi. Tuwaache watu wanaofanya kazi, sisi tufanye kazi zetu. Sisi ambao tunafanya kazi zingine ambazo sio za bodaboda na bajaji, tujifanyie kazi zetu. Nyewe wa bodaboda na nyewe mfanye kazi za bodaboda na bajaji, mfanye mambo ya kwenu. Mambo ya siasa wanaoandamana tuwaache waandamane kivyao. Sisi tuendelee na mambo ya kwetu.
Nimefurahishwa kidogo kuona ndugu zetu wa maafisa usafirishaji kwamba wanazungumzia kuhusu maandamano na kuyapinga maandamano. Hili ni jambo zuri kwa wao kulipinga swala la maandamano, kwa sababu wao ni maafisa usafirishaji. Kwa hiyo unapoingia kwenye maandamano, kama si wapita njia tumepita, tumepanda kwenye pikipiki au kwenye bajaji, halafu unaelekea nyumbani, kumbe nyuma unakimbizwa na mitutu, unaonekana unaandamana. Hii sio nzuri. Kwa hiyo niwashukuru madereva wa bajaji na bodaboda kama wameliona hilo, ni jambo zuri. Hata mimi siliungi mkono swala la maandamano, sababu swala la maandamano sio mazuri. Najua masuala kama haya ni masuala ya kukaa mezani wakayazungumza yakapatiwa mwafaka. Kama kuna tatizo, mbona serikali ni sikivu? Wakakaa wakayazungumza, wakiyazungumza yanapatikana mwafaka, ajue nchi yetu inakwenda wapi. Lakini tunaposema wanaandamana, hii inakuwa sio sawa, sababu kuna watu wengine hawajui. Kama mimi ndo napita nimesikia kuna maandamano, kuna maandamano, ndio napata kumbe kesho kuna maandamano. Kwa hiyo kesho asubuhi ningeamka, labda nimeongea na familia yangu barabarani, natembea, naonekana huyu naye anaenda kwenye maandamano, chali inakuwa tatizo. Ni waase tu wa Tanzania kwamba swala la maandamano sio zuri, na tusiingizwe kwenye masuala ya kisiasa kwamba watu watafute maslahi fulani basi wachukulie watu nao wakaandamane. Kesho kutwa wanapanda ndege Ufaransa, Marekani, wewe umebaki hapa Tanzania. Hii inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo tu kwa ujumla, kwa Tanzania wenzangu, ni waseme ili jambo sio zuri, ni jambo la kukemewa, wakae mezani wayajenge ili maisha yaendelee.
Kwa majina naitwa Sulemani Sabit, ni mfanyabiashara ndogo ndogo katika sehemu hii ya stendi ya Kibamba Chama. Hapa niko na biashara zangu za matunda pamoja na viatu hapa pembeni. Kuhusu swala la maandamano, kwa kweli mimi binafsi yangu kama mfanyabiashara, hilo kwangu siliafiki, kwa sababu ni uvunjifu wa amani. Sababu kama mimi hapa nina shughuli zangu za matunda pamoja na viatu, leo niache biashara yangu kwenda kuandamana, watoto wangu sijui wanakula nini wala wanaishi vipi. Kwa hiyo mimi binafsi yangu kama mfanyabiashara na ni raia wa Tanzania, swala maandamano kwa kweli mimi kwangu halina tija na sioni umuhimu wa maandamano. Nacho shauri wananchi wenzangu wa Tanzania pamoja na wananchi wa Kibamba, tupinge vikubwa juu ya maandamano yatakayofanyika hiyo siku ya kesho. Hatuna muhimu wa maandamano. Kama kuna jambo lolote wao wanaona haliko sawa, ni vyema wakae chini pamoja na serikali iliyoko madarakani zeni wapate majibu yaliyo sahihi. Lakini swala la kuandamana ni uvunjifu wa amani wa nchi yetu, na sisi nchi yetu haina mambo hayo ya kusema tuandamane. Sisi ni demokrasia ya amani.
Kwa hiyo kikubwa nachoshauri wananchi wenzangu, wafanyabiashara wenzangu, bodaboda, bajaji, mamarishe, wote kwa pamoja tupinge vikali swala la maandamano.